Upande wa mashtaka umeieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa bado inaendelea kuwatafuta washtakiwa watano wanaodaiwa kumteka mfanyabiashara Mohammed Dewji maarufu kama Mo. Awali mahakama hiyo ilitoa hati ya kuwakamata washtakiwa hao ambao ni Henrique Simbine, Daniel Manchice, Issac Tomo na Zacarious Junior ambao wote ni raia wa Msumbiji na Phila Tshabalala ambaye yeye ni raia wa Afrika Kusini. Mshtakiwa mmoja ambaye ni dereva taksi na mkazi wa Tegeta, Mousa Twaleb, tayari alishafikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yake mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi. Wakili wa Serikali Mwandamizi Wankyo Simon amemweleza Hakimu Shaidi kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Pia ameeleza kuwa mahakama hiyo ilitoa hati ya kuwakamata washtakiwa hao, hivyo wanaendelea kuwatafuta na wataieleza mahakama hatua waliofikia, kwa sababu mahakama hiyo ilishatoa hati ya kuwakamata kwa washtakiwa hao, hivyo anaomba kesi hiyo iahirishwe hadi tarehe nyingine. Baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Robert Mtakula ameuomba upande wa mashtaka kuongeza jitihada za kuwatafuta washtakiwa hao kwa kuwa mshtakiwa mmoja ambaye ni Mousa Twaleb yupo ndani kwa muda mrefu. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 30 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Endapo washtakiwa hao wakikamatwa, wataunganishwa katika kesi hiyo na kujibu mashtaka mawili ya kumteka nyara mfanyabiashara Mo kwa nia ya kumuhifadhi kwa siri na kumweka maeneo ambayo ni hatari na kuongoza genge la uhalifu. Inadaiwa kuwa Mei Mosi 2018 na Oktoba 10 mwaka huo huo katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na Johannesburg, Afrika Kusini, kwa makusudi washtakiwa wote kwa pamoja waliendesha genge la uhalifu. Pia inadaiwa Oktoba 11 mwaka jana huo 2018 maeneo ya hoteli ya Colosseum wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, Twalib pamoja na watu wengine ambao hawakufikishwa mahakamani walimteka nyara Mo kwa nia ya kumuhifadhi kwa siri na kumwekea maeneo ambayo ni hatari. Pia inadaiwa Julai 10 mwaka huu 2018 maeneo ya Mbezi Beach wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, Twalibu alitakatisha fedha ambazo ni dola za Kimarekani milioni 8 wakati akijua fedha hizo ni kosa la kushiriki katika genge la uhalifu na makosa ya kupanga. Mo alitekwa nyara Oktoba 11 mwaka 2018 alfajiri maeneo ya hoteli ya Colosseum wakati akienda kufanya mazoezi na alipatikana Oktoba 20 mwaka huo huo 2018 katika eneo la Gymkhana. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Potea kwa nguvu mikandaba.